Uhali gani mtazamaji wa UKC TV, karibu sana katika kipindi chako pendwa kabisa cha BBS, nikimaanisha Bongo Boxing Story, na mara zote huwa tunakuletea taarifa ambazo zinatufikia mikononi mwetu ambazo zimejiri na kugonga vichwa vya habari katika habari za michezo. Na leo hii habari kamili ilikuwepo ni ubalozi wa India ya watunuku Mwakamele na Changalawe, washindi wa medali za fedha na shaba ubingwa wa Afrika Kameruni mwaka 2023. Tarehe 14 ya mwezi wa 8 mwaka 2023 jijini Dar es Salaam, ubalozi wa India kwa kushirikiana na taasisi ya Kalamandalam jana usiku katika sherehe za Sabasaba za kumbukizi ya uhuru wa taifa la India waliwatunuku medali za heshima na zawadi ya pesa mabondia washindi wa medali za fedha na shaba katika mashindano ya ubingwa wa Afrika Kameruni mwaka 2023 yaliyofanyika katika mji wa Yaounde kuanzia tarehe 25 ya mwezi wa 7 mwaka huu 2023 mpaka tarehe 6 ya mwezi wa 8 mwaka 2023. Sherehe hiyo ilifanyika katika ukumbi wa Diamond Jubilee ambapo mabondia Grace Mwakamele alipata medali za fedha na Yusuph Changalawe shaba walitunukiwa medali maalumu na zawadi ya pesa kwa kufanya vizuri katika kuwakilisha Tanzania katika medani za kimataifa. Wageni rasmi wa sherehe hiyo alikuwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Hazara Chana, aliyekuwa na mwenyekiti wake Balozi wa India nchini Tanzania H.E. Binaya S. Pardhan na mwenyekiti wa Kalamandalam Mr. Aditya Sandish Kumar. Hii ni mwaka wa pili mfululizo kwa India kuwatunuku wanamichezo wa Tanzania. Mwaka jana mwaka 2022 walifanya hivyo kwa kuwatunuku mabondia wawili Yusuph Changalawe na Kasim Mbundikwe walioshinda medali za shaba na mwanariadha Felix Simbu aliyeshinda medali ya fedha katika michezo ya Jumuiya ya Madola ya Birmingham mwaka 2022 nchini Uingereza. Sherehe hiyo pia ilihudhuriwa na wafanyabiashara wakubwa wenye asili ya India na jamii nzima ya Kihindi nchini Tanzania. Na hiyo ndio taarifa ambayo tulikuandalia hii leo mtazamaji wa UKC TV kuhusiana na wanamichezo hawa wawili waliofanya vizuri na hatimaye wametunukiwa heshima ambayo wameipatia nchi yetu. Pia tuwashukuru kwa wale wote ambao wanawezesha mabondia wetu kwa kuwapa zawadi mbalimbali, kwa sababu hiyo inawaongeza morali katika kufanya vizuri, wanaona kumbe kuna watu nyuma yetu. Na taarifa hii imetolewa na ofisi ya rais ya BFT. Na hiyo ndiyo taarifa ambayo imetufikia hivi punde.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.